Majina naitwa Benson Ndiege, ni mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania. Lengo la kuja Dakawa na hasa kwenye skimu hii ya umwagiliaji ni kuja kujionea hali ya mashamba yalivyo na jinsi gani ambavyo wanaushirika wanashiriki katika shughuli za kilimo katika bonde hili la Dakawa. Lakini pia siku za nyuma tulikuwa na changamoto kidogo ya hali ya ushirika katika eneo hili, na kuna maelekezo kama tume ambayo tulitoa kuhusu ugawaji wa plots, lakini pia kuhusu namna ya kushiriki katika shughuli za ushirika. Kwa hiyo kama mlivyoona, tulipitia pale ofisini na kupata taarifa ya jinsi gani ambavyo utekelezaji wa maagizo ambayo yalikuwa ni kutoka ofisi ya mrajisi, na pia sasa tumekuja hapa kwa ajili ya kuona mashamba haya. Kama unavyoona, eneo hili limeleta utofauti mkubwa. Mnaweza kuona mashamba ambavyo yako mazuri, lakini pia kama ambavyo wamesema wenyeji, kumekuwepo na tofauti kubwa sana katika maisha ya wenyeji wa hapa. Wamesema kwamba kwa kila heka hapo unaweza kupata magunia 40, kiwango cha juu kabisa katika uzalishaji kwa skimu zote hapa nchini Tanzania na labda hata katika nchi ambazo zinazunguka, tuseme nchi za Afrika Mashariki. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba maeneo haya yamekuwa na thamani kubwa sana. Kama ambavyo tumesikia ni kwamba hata eneo sasa hivi kupata plot maeneo haya sio rahisi, plot ya kujenga sio shamba. Lakini pia wakulima wengi wamekuwa na mabadiliko ya kimaisha, watu wamejenga nyumba nzuri, watu wameweza kupeleka watoto shule, na kwa sababu wanakuwa katika hali ya kushirikiana pamoja. Lakini tumeendelea kutoa maelekezo kwamba mbali na mafanikio ambayo tumeyapata, bado kuna changamoto za kiushirika ambazo zinatakiwa zifanywe. Skimu hii imewaleta pamoja, lakini inahitajika sasa waweke mipango mizuri, mizuri zaidi kwa ajili ya kuendeleza skimu ambayo itakuja ya awamu ya pili.